Yo, ebwana, kuna video moja ambayo imeweza kuzua taharuki kiasi na ambayo imeweza kushangaza watu wengi, lakini pia ndio hivyo ambayo imeweza kufanyika, na ndio maana ningependa niweze kuelezea kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Video hii inahusiana na mambo fulani ya kivita kutoka Congo kule upande wa maeneo ya Goma. Bwana, nakwenda kuelezea story hii, lakini kabla sijakuelezea ningependa uwe wa kwanza kusubscribe kama unaangalia video hizi na bado hujasubscribe. Bwana, hapo unaniangusha, inabidi uweze kusubscribe na pia unagonga like pale ama unaacha comment katika comment section ya Umbea Media TV, ndo ili uweze kunisupport na mimi nizidi kukupatia ma updates kamili ambayo yanajiri kutokea kwenye society yetu ya kila siku. Bwana, twende kwenye mada sasa, tusipoteze muda mtazamaji wangu. Ni kwamba kama unavyofahamu sasa hivi kuna vita vinaendelea kule nchini Congo, maeneo ya Goma, kama ambavyo hapo awali nimeweza kuelezea. Sasa vita hivi upande wa Congo kule vinahusisha na kundi fulani, yani gang fulani ambayo inajulikana kama vile M23. Mtazamaji, M23 inamaanisha nini? Yani hii ilikuwa na wajamaa 23, yani ilianzishwa na watu 23 ndio wakajiita hivyo M23. Yani ilikuwa ni kundi la watu 23 ambao yani tunasema waasi ama tunasema wanapinga serikali, yani kama vile wapinzani yani. Kwa mfano unaona serikali inaenda ndivyo sivyo, ama inapandisha bidhaa, kila kitu kiko juu, alafu wanakata ushuru mkubwa. Sasa hawa wanatetea haki yao, wanatetea haki zao maeneo ya Congo, lakini katika kule kutetea haki zao sasa watu wanawaita waasi, lakini hawa si waasi, wanatetea haki zao. Mtazamaji, nadhani mpaka hapo mmeweza kunielewa hawa M23 ni akina nani. Sasa sio eti ni watu 23 pekee mtazamaji. Nimekwambia hili kundi lilianzishwa na watu 23, lakini kufikia sasa liko na watu zaidi ya 100, 200. Na pia cha kushangaza huwa wako na silaha na wako na silaha kali kali. Sijajua mpaka hapo huwa wanazipata wapi silaha hizi, lakini huwa wana silaha na wanapigana kabisa, na wanapigana na wanajeshi wa serikali ya Congo ile demokrasia, Kiswahili kigumu hichi mtazamaji, yani Democratic Republic of Congo, ya wanajeshi wao wanakabiliana na hawa wanajeshi wa M23. Nchi ni hiyo hiyo moja, lakini vikundi ni viwili. Kuna wanajeshi wa nchi ambao ndo hao wanajeshi wa Congo na hawa wanajeshi ambao wanapigania haki yao, lakini watu wakiwaita ni waasi ambao wanapinga serikali, wanajulikana kama vile M23. Na mtazamaji, usisikie M23 basi ukaona ni watu wanyonge. Hawa ni watu mashuhuri, mamluki kabisa mtazamaji, sababu ukiona paka wanawaua wanajeshi wa nchi, kumaanisha ni watu ambao wamejipanga vizuri na wako vizuri, kama ni vita ama ikifika ni upande wa kutumia silaha. Sasa kuna baadhi ya video ambao kama umenisikiza mara ya kwanza, nimekwambia video hii inazidi kusambaa sana pale na inaonyesha mwanajeshi fulani, mwanajeshi wa Congo sasa, si wa M23, mwanajeshi wa demokratia ama demokrasia ya Congo alipigwa risasi ya bega. Baada ya kupigwa risasi ya bega akajifunga kama bandage fulani pale kwenye bega, alafu akaenda mahali kujificha. Alipojificha akawa anajirekodi kutumia simu, sababu aliweza kuwahiwa risasi mahali pabaya begani mtazamaji. Sasa akawa anavuja damu, lakini alikuwa amejifunga kama bandage hivi. Yule mwanajeshi katika kujirekodi kwake akaweza kuongea vitu fulani ambavyo kidogo vinatia huruma na ambavyo yani inasikitisha na inahuzunisha. Maneno aliyosema yule mwanajeshi, alisema kwamba alikuwa anasema ya kwamba nimepigwa risasi ya bega hapa na hapa nilipo nimekimbia tu nikajificha, na mapambano bado yanaendelea. Sasa hivi mapambano yakiendelea, sidhani kama mimi nitatoboa, sababu hapa nilipo nimeweza kujificha na nimeitisha usaidizi, lakini bado usaidizi mpaka sasa haujafika, na sidhani kama utafika sasa hivi, sababu mapambano ama vita bado vinaendelea. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wanaendelea kupambana vita alafu ndo uje uokolewe. Na huku akiwa anavuja damu pale begani, akiwa akiendelea kusimulia. Sasa mtazamaji, nakupa story ya huyu jamaa ambaye anasimulia. Huyu mwanajeshi ambaye alipigwa risasi na hawa wanajeshi wa M23 nchini Congo huko. Jamaa mwenyewe anasema kwamba mimi nimepigwa risasi na sidhani kama nitatoboa, sababu kwenye niko nimejificha, ni mahali tu nimejificha na siwezi kujitoa. Nikijitoa basi nitazidi kumalizwa, lakini sina matumaini ya kupona sababu kwenye nipo nimepigwa risasi na ninavuja damu, halafu tena siwezi kutoka hapo penye niko. Lakini makaratasi yangu yote, rafiki yangu, kulikuwa na rafiki yake fulani ambaye anatembea naye, hakumtaja jina, lakini akazidi kufunguka akasema kwamba nina rafiki yangu fulani ambao tunakaa ofisi moja, makaratasi yangu yote, kila kitu changu cha benki nimeweka kwenye ile ile ofisi yangu, na hizo pesa zenye tutapewa, hizo bonus ya pesa na mshahara yenye tutapewa katika vita hivi, basi pelekea familia yangu, na pia yule mtoto wangu uzidi kumlinda na uzidi kumtunza, maana mimi sidhani kama nitatoboa hapa. Na kiukweli mtazamaji, hakutoboa. Huo ndio ulikuwa ni kama usia, yani ilikuwa ni kama maneno yake ya mwisho hayo, kwa sababu baada ya kuongea hivyo basi alikaa muda tu. Unajua mtazamaji, ikiwa unavuja damu muda mrefu, huwa ukivuja damu muda mrefu inakuwa ni tatizo fulani hivi, unapungua kimwili na pia unakaribia kukata roho. Sasa huyu jamaa aliongea hivi, baada ya kumaliza alikaa kama masaa mawili, lakini hakupata usaidizi wowote, akakata roho. Na kama hayo ndio alikuwa maneno yake ya mwisho mtazamaji. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama unazidi kunifuatilia, kama kwa nchi yenu ina amani, wewe basi shukuru Mungu, nazidi kuombea wenzetu wazidi kufaulu katika vita hivi, maeneo ya Congo kule, upande, yani maeneo ya Goma upande wa Congo kule, sababu vita vimechacha balaa. Mwezi uliopita ilikuwa ni wale wengine wanajulikana kama vile Kulunas, hata wakanyongwa wale, wakanyongwa na serikali wakapigwa marisasi karibia watu 200, lakini mpaka na sasa tena wamerudi tena, kumekuja watu wengine. Bwana, azidi kusubscribe na azidi kukupa matukio kutokea Umbea Media TV, ndio nazidi kukujulisha matukio haya yote ambayo yanajiri nchini kwetu na pia nchini mbalimbali.